Ikiwa hii leo ni Jumapili ya Septemba 4 mwaka 2022, na taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwandishi nguli wa habari na mdau wa masuala ya burudani Shakoor Jongo maarufu kama Zungu Fedha amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari usiku wa kuamkia hii leo katika maeneo ya Meridian Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akizungumzia msiba huo, mkurugenzi wa Twanga Pepeta Asha Baraka amesimulia namna alivyoonana na Zungu usiku huo mpaka msiba ulivyotokea. Nikinukuu kile alichokisema Asha Baraka ni kuwa kulikuwa na show ya Twanga Pepeta Sinza K Garden karibu na kwa marehemu Banza Stone. Mimi sikuingia ndani sababu nilikuwa natoka kwenye harusi ya Charles Baba. Nikiwa pale nikamwona Jongo akipita, nikamuita lakini hakunisikia sababu ya muziki. Alikuwa akipanda jukwaani kwa sababu muziki ulikuwa unapigwa. Baadaye mimi nikaondoka kwenda nyumbani. Nafika tu nyumbani naingia ndani, ananipigia simu Kanuti ambaye ni mpiga solo wa Twanga kwamba wametoka pale Twanga na Zungu wameelekea kununua chakula na yeye alikuwa akinunua chipsi, lakini baada ya muda tu anaangalia anaona watu wapo katikati ya barabara, kwenda kuchungulia anamuona Zungu, lakini kagongwa na tayari amefariki, lakini pia gari iliyomgonga imekimbia. Ndipo akaomba msaada, wakampakia kwenye gari na kumpeleka hospitali ya Mwananyamala. Ikumbukwe kuwa Zungu amewahi kuwa mwandishi wa Global Publishers kupitia magazeti ya Ijumaa, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani, lakini pia alikuwa mdau mkubwa wa masuala ya burudani. Global Publishers inawapa pole ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Taarifa zaidi kuhusu msiba huo zitakujia hapo baadaye. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.